Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Population ya watu milioni 10, Denmark milioni 5.7, Norway milioni 5.5, nafikiri hivyo, na nyingine milioni 5.3, Iceland nafikiri ni 300,000 na laki kadhaa. Toto kabisa ni milioni 26 point ambao ni approximately milioni 27, na eneo lao ni milioni 3.5 kilomita za mraba, lakini uchumi wao mkubwa. Pato lao kwa mwaka 2018 lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 1.7. Kwa upande wetu Afrika, kama mnavyofahamika, bara letu ni kubwa, lina kilomita za mraba milioni 30.37. Hawa ni milioni 3.5, sisi Afrika ni milioni 30.37 kilomita za mraba, na idadi ya watu wapatao bilioni 1.2. Hata hivyo, kwa mwaka jana wa 2018 pato la nchi zote za Afrika lilikuwa na thamani ya dola za Marekani trilioni 2.3342. Watu bilioni 1.2, pato lao ni trilioni 2.334. Watu milioni 27, pato lao ni trilioni 1.7. Kusema kweli, sisi wa Afrika tuna jambo kubwa la kujifunza, kwa sababu wakati nchi za Nordic zenye jumla ya watu milioni 27 tu, pato lao kwa mwaka ni dola za Marekani trilioni 1.7. Sisi kwa mfano Tanzania ambao tuko milioni 55, mara mbili zaidi ya nchi za Nordic, pato letu la taifa kwa mwaka jana lilikuwa na thamani ya dola za Marekani bilioni 56.992. Bilioni 56.992. Tuko milioni 55. Wenzetu milioni 27, pato lao ni trilioni 1.7. Lakini hata ukilinganisha pato la mtu mmoja mmoja katika nchi za Nordic na Afrika, tofauti iko kubwa sana. Kwa mfano, ukigawa pato la nchi za Nordic la dola za Marekani trilioni 1.7 kwa watu milioni 27, maana yake pato la mtu mmoja ni wastani wa dola za Marekani 62,963. Lakini kwenye nchi za Afrika ni wastani wa dola za Marekani 1,945 tu. Tofauti hii ni kubwa sana. Hivyo basi sisi wa Afrika ni lazima tujitafakari ili tujue tulipokosea na tujifunze kutoka kwa marafiki zetu wa nchi za Nordic. Na ndiyo maana nimefurahi sana mkutano huu unaozihusisha nchi za Nordic na nchi za Afrika katika kujadili mustakabali wa mataifa yao na hasa yanayohusu uchumi wa nchi zote hizi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, bara letu la Afrika limebarikiwa kuwa na utajiri mwingi wa rasilimali na mali asili. Mathalani, bara letu lina eneo kubwa lenye kufaa kwa kilimo. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, 30% ya ardhi yenye kufaa kwa kilimo duniani iko Afrika. Aidha, Afrika ina utajiri wa rasilimali za bahari kwenye ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita 30,500. Rasilimali zingine ni pamoja na mifugo, wanyamapori, misitu, madini, mafuta, gesi, vivutio vya utalii na kadhalika. Muhimu zaidi ni kwamba katika miaka ya hivi karibuni Afrika imefanya mageuzi makubwa kwenye nyanja za ulinzi na usalama.
Licha ya kuendelea kwa baadhi ya migogoro, hali ya amani na usalama imeimarika zaidi. Uchumi pia unakuwa vizuri, ambapo Afrika inashika nafasi ya pili kwa kasi ya ukuaji wa uchumi duniani. Mathalani, mwaka 2018 uchumi wa Afrika ulikuwa kwa wastani ya asilimia 4.1, na kati ya nchi 10 zenye uchumi unaokua kwa kasi zaidi duniani, 5 zinatoka Afrika. Haya yote yanatoa fursa kwa pande zetu mbili kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nimetaja baadhi ya fursa za ushirikiano wa kiuchumi katika Afrika, lakini hata hapa nchini tumejaliwa rasilimali na maliasili lukuki na fursa za uwekezaji zipo kwenye sekta zote. Mathalani, tunayo madini karibu yote yanayopatikana duniani: dhahabu, almasi, rubi, safaya, chuma, soda ash, shaba, niko, cobalt, tini, urania, helium, ethane na kadhalika. Siwezi kuyataja yote hapa, na mengine kama tanzanite yanapatikana hapa hapa Tanzania pekee. Kwenye uvuvi, Tanzania ina ukanda wa pwani wenye urefu wa kilomita 1424. Vile vile tunayo mito na maziwa makubwa ambayo yanafaa kwa uvuvi. Utalii ni sekta nyingine yenye fursa nyingi za uwekezaji, kwani nchi yetu inashika nafasi ya pili duniani kwa wingi wa vivutio vya utalii. Tuna mbuga za wanyama, tuna mlima Kilimanjaro, fukwe nzuri, hata mti mrefu kuliko miti yote Afrika iko Tanzania na kadhalika. Zipo fursa nyingi sana kwenye sekta ya kilimo, mifugo na viwanda. Ni wazi kwamba pamoja na utajiri mkubwa wa rasilimali na maliasili, changamoto kubwa iliyokabili bara la Afrika ni ukosefu wa viwanda. Afrika haitaweza kupiga hatua endapo itaendelea kuwa muuzaji wa bidhaa ghafi na muingizaji wa bidhaa za viwandani. Kwa sasa asilimia 60 ya mauzo ya nje kutoka nchi za Afrika ni mazao ghafi. Ni lazima Waafrika tufike hatua ambayo tutaweza kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu, ikiwemo mazao ya kilimo, madini, uvuvi na kadhalika. Ndugu zangu viongozi, hivyo basi, kwa kuwa marafiki zetu wa nchi za Nordic wamepiga hatua kiteknolojia, hususan teknolojia za viwanda, tushirikiane kujenga viwanda vya kusindika na kuongeza thamani ya mazao yetu kwa manufaa ya pande zetu mbili. Tunataka tusindike pamba na kutengeneza nguo hapa hapa Afrika. Tunataka tuchimbe madini na kuyachenjua hapa hapa Afrika. Tunataka tuvue samaki na kuwasindika hapa hapa Afrika. Africa must produce, process, consume and export finished product. Viwanda ni moja ya vipaumbele vyetu. Na washirika wetu wa maendeleo pamoja na wawekezaji wengine makini watuunge mkono kwenye mwelekeo huo. Na ndiyo maana nimefurahi mkutano huu wa nchi za Nordic kufanyika hapa ili kujadiliana namna bora ya kuweza kuinua uchumi wa Afrika, lakini na uchumi pia wa Nordic kwa ajili ya win-win situation, kwa ajili ya maendeleo yetu pia. Waheshimiwa viongozi, wageni wa Afrika, waalikwa, ili kuvutia biashara na uwekezaji katika sekta mbalimbali, ni muhimu kwa nchi za Afrika kuweka mazingira mwafaka, ikiwemo miundombinu wezeshi pamoja na kuondoa urasimu kwenye sheria na taratibu zetu za biashara na uwekezaji. Na hapa naomba mniruhusu nitaje baadhi ya jitihada ambazo tumefanya na tunaendelea kufanya hapa nchini ili kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali niliyoyataja hapo awali. Moja ya jitihada tulizofanya ni kupitia na kurekebisha sheria na taratibu mbalimbali za uwekezaji nchini, ikiwa ni pamoja na kutengeneza sheria za kuwalinda wawekezaji. Vile vile tumeanzisha wizara mahususi yenye dhamana ya uwekezaji chini ya ofisi ya Waziri Mkuu ili ijihusishe moja kwa moja na kurahisisha mazingira na uratibu wa uwekezaji nchini. Lakini muhimu zaidi, tunatekeleza mkakati wa kurekebisha Na kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani the blueprint for regulatory reforms to improve business environment. Jitihada zingine ni kutenga kanda maalumu kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, kanda maalumu za uwekezaji, yani export and processing zone and special economic zones. Sambamba na hayo, kwa kutambua umuhimu wa miundombinu wezeshi kama kichocheo cha biashara na uwekezaji, hivi sasa tunajenga na kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, ikiwemo barabara, reli, usafiri wa majini na anga. Mathalani, hivi sasa tunajenga reli ya kisasa, yani standard gauge railway, kwenye ushoroba wa kati ya urefu wa kilomita 1800 kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, ambayo baadaye tutaunganisha na nchi jirani za Rwanda, Burundi, DRC na kadhalika. Vile vile tumefufua shirika letu la ndege la ATCL na kuboresha viwanja vyetu vya ndege na kusimika rada za kuongozea ndege. Tunapanua na kuboresha bandari zetu za Dar es Salaam, Mtwara na Tanga pamoja na zilizopo kwenye maziwa yetu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Na upanuzi huu unaenda sambamba na ujenzi wa meli na vivuko. Zaidi ya hapo, tunatekeleza miradi mikubwa wa uzalishaji wa umeme wa maji wenye bonde la mto Rufiji utakaozalisha megawatts 2115 na kuchangia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama za uzalishaji na bidhaa viwandani na kwenye sekta nyingine. Lakini pia tunapambana na rushwa, kwa sababu rushwa nayo ni kansa ya uwekezaji katika Afrika. Kwa kuzingatia hayo yote, nitumie fursa hii adhimu kuwakaribisha ndugu na marafiki zetu wa nchi za Nordic pamoja na mataifa mengine yakiwemo ya Afrika kuja kuwekeza nchini kwetu. Mazingira ya uwekezaji ni mwafaka na yanatabirika kutokana na amani na utulivu wetu kisiasa. Lakini pia mwenendo wa ukuaji wa uchumi ni mzuri, ambapo kwa sasa ni wastani wa 7%. Zaidi ya hapo, sisi ni wanachama wa SADC na East Africa Cooperation ambazo pamoja zina idadi ya watu wapatao milioni 450 ambao ni eneo zuri kwa kufanya biashara. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kuhitimisha, nisisitize kwamba nchi za Afrika na nchi za Nordic zinahitajiana, zinategemeana, kutokana na ukweli kwamba zipo fursa ambazo Afrika tunazo, lakini wenzetu wa Nordic hawana. Na vivyo hivyo zipo fursa ambazo Afrika hatuna, lakini Nordic wanazo. Hivyo basi, mkutano wenu hauna budi kuja na mikakati mahususi ya ushirikiano wenye manufaa kwa pande zote. Our cooperation must be founded on a win-win principles. Nawatakia maazimio mema, nawatakia mkutano mwema. Mungu aubariki mkutano huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.